Hii mradi inagharimu pesa. Lazima sasa sisi kama wananchi tuyalinde. Kuna wakora wamejitokeza, wanatembea huku na huku wakiiba, wanakata nyaya za stima, wanaiba, wanabomoa matransforma, wanatoa mafuta, wanaenda kuuza. Hao ni mahalifu ambao lazima washikwe, si ndio? Lazima wachukuliwe hatua kali ya kisheria ndio wakome hiyo tabia mbaya. Vile vile kuna matapeli ambao wanatembea huku na huku wakidanganya wananchi ya kwamba inafaa walipe pesa ndio wapate hii stima. Hii stima imeletwa na serikali kuu ya Mheshimiwa Ruto. Hakuna mwananchi hata mmoja anafaa kulipa hata peni moja. Hii mradi imegharamiwa na serikali kuu 100%. Ile kazi itabakia wananchi ni kulipa bili ya stima, lakini kuunganisha hii stima itakuwa bure kwenu. Kwa hivyo hao matapeli, hao wakora wasitembee huku wakipotosha wananchi. Katika mwaka wa fedha tuliofunga mwezi wa Juni, Mheshimiwa Rais Ruto na serikali yake iliweka pesa kwa bajeti, pesa taslimu shilingi 1.8 billion kwa hii kaunti ya Bungoma peke yake kusaidia mambo ya kusambaza nguvu ya umeme au stima. Katika mpango ya Mheshimiwa Rais, kila kijiji, kila boma na ikiwezekana kila nyumba inafaa ipate stima. Kwa hivyo nyinyi wananchi msiwe na wasiwasi hata kidogo, mkae mkijua ya kwamba muko na serikali kuu, muko na serikali kuu na muko na rais mwenye anajali maslahi yenu. Na vile vile nyinyi wananchi wa Kanduyi constituency muko na bahati sana kwa sababu ya huyu mbunge wenu, huyu Mheshimiwa Makali. Mimi nimefanya na yeye kule bungeni. Kama mjuavyo, mimi nilikuwa bunge la kitaifa miaka mingi sana,